Hii ni Main FM, tuko maeneo ya Tungi Kigamboni. Niko na baadhi ya mashabiki wa klabu mbili Tanzania, kati ya Simba na Yanga. Leo tuko kwa ajili ya kuzungumzia Simba na Yanga, mechi ambayo tunatarajia ichezwe hapo kesho tarehe 25 mwezi wa 6. Niko na moja kati ya mashabiki wa Msimbazi, Bwana Kangomba. Bwana, mambo vipi?
Kama kawaida, mambo vipi?
Fresh. Bwana, kesho kuna mechi kubwa ambayo tunatarajia itachezwa ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa hapo majira ya saa 10 jioni. Hii mechi unaizungumziaje?
Yote kwa yote ni mechi ambayo imesubiriwa kwa hamu sana. Imepangiwa tarehe nyingi sana, tarehe 8, 15 na mechi imeota mbawa. Mpaka ilivyoingiliwa na wakubwa ngazi za juu kwamba mechi ichezwe siku fulani. Hatimaye mechi ama mchezo unachezwa kesho majira saa 11 jioni. Yote kwa yote tunachotaka tuone sisi ni mpira mzuri, soka safi, makocha washindane kwa mbinu, wachezaji kila mtu atangaze jina lake, ni kwa sababu ndo mechi ya mwisho na mwali yuko uwanjani. Atakayeshinda kesho ama atakayepata matokeo basi kimbinu alikuwa yuko vizuri na pia wachezaji waliamka vizuri.
Sawa, okay. Tumeona mechi ilipangwa tarehe 8 lakini pia ikarushwa mbele kutokana na hitilafu za hapa na pale. Pia mechi ikapangwa pia tarehe 15 ya mwezi huu, lakini mechi pia haijachezwa. Lakini cha kushangaza mpaka sasa hivi klabu ya Simba bado haijatangaza kama mechi ipo au haipo, na tunavyosema mpaka kwenye pre-match leo hawajafika mpaka muda huu. Sasa hatujajua itatokea tarehe 8 au itatokea mechi itakuwepo kwa kesho.
Unachokishangaa wewe ndicho unachokishangaa mimi, lakini yote kwa yote acha tuone, ni kwa sababu wao ndo wakubwa wa nchi hii kwenye upande wa mpira. Lakini nachokiamini kwa upande mwingine, viongozi wa Simba ni waweledi sana, labda ni mind game tu ambao wamejaribu kuifanya ama wanajaribu kuifanya kuelekea mchezo wa kesho. Wao wenyewe wanajua umuhimu wa mchezo wa kesho, wanajua mchezo wa kesho una nini na ukishinda unapata nini, athari zake usiposhiriki ni vipi na inatokea nini. Kwa hiyo yote kwa yote mimi ninavyoamini ni kwa sababu hata ukiangalia mechi iliyopita dhidi ya Kagera Sugar kuna senior player wengi sana wa kucheza. Kwa akili ya kawaida unajua kabisa alikuwa ni maandalizi ya mechi inayofuata. Sababu ingekuwa kama senior player wote wamecheza, Kagera walikuwa wanafungwa goli nyingi, matokeo yanapatikana makubwa. Lakini yote kwa yote wewe mwenyewe shahidi uliona kuna baadhi ya wachezaji wamekanja wa kucheza. Ile yote ni kujaribu kulinda wachezaji kuelekea mchezo unaofuata. Na nilimsikia Matola Veroni, kocha msaidizi, kwamba yani game hii ni maandalizi ya game inayofuata, kwamba game inayofuata ni fainali na ni ya umuhimu zaidi, ni kwa sababu mwali yuko uwanjani. Mechi inayofuata Simba kwake anatakiwa matokeo ya aina moja tu, ni kushinda. Ushanifahamu vizuri, lakini Yanga anaweza akachukua ubingwa kwa kushinda, ikishindikana achukue kwa flash. Ina maana ni sare hiyo.
Kwa hiyo kwa maana hiyo, kwa kesho unatuhakikishia ushindi wa Simba utakuwa wa kutosha tu.
Kwa kesho acha tuone, ni kwa sababu kwanza mechi inachezeshwa na marefa wageni. Marefa 6 kutoka nje wageni wameshuka jana saa 3 usiku. Hatujajua wao wamekuja na kitu gani na kitu kipi, kitu gani kipya, ni kwa sababu marefa wetu sisi tumeshawazoea wakina Kayoko, ushanifahamu vizuri, sijui wakina nani wakina nani, lakini acha tuone marefa wapi watakaokuja, watakuja na approach gani ya uchezaji na sheria zao gani, japokuwa sheria za mpira ni zile zile hazibadiliki. Lakini yote kwa yote, kwa upande wangu mimi siwezi kusema nashinda moja kwa moja. Mimi nachoweza kusema mpaka hivi sasa kama mshabiki wa Simba, kama nitakuwa nimejiandaa vizuri ndani ya uwanja na nje ya uwanja na wachezaji wangu wakaamka vizuri, uhakika wa kupata pointi 3 ninao. Lakini kama nitakuwa na siku mbaya kazini na pia approach ya mchezo kocha wangu atakuwa kama hajaipanga vizuri ama hajaamka nayo vizuri, basi lolote linaweza likatokea. Lakini kubwa tusubiri tuone mpira, kwa sababu Yanga nao binadamu na wewe mwenyewe unajua top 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 class ya wachezaji wao.
Okay. Tumeona pia baadhi ya wachezaji wako wa Simba kama Chamou Karaboue, tumemwona Hamza pia naye bado kama hayuko fiti hivi. Tukisema kwa mfano Chamou Karaboue ndio beki kwa sasa ambaye tunasema anategemewa pale Msimbazi, na mechi ya juzi na Kagera Sugar pia naye kapata itilafu. Hili limekaaje?
Chamou Karaboue ni best player na best player, na unavyomzungumza Chamou Karaboue, kama atakuwa injury yake sio ya muda mrefu, anarudi uwanjani, anaweza kudeliver kitu safi na kitu bora zaidi na akakupa ule ubora ambao uliutarajia kukupa. Ila tunachosema kwamba ama tunachotaka kuamini kwamba Kwamba mchezo unachezwa kesho na unavyochezwa kesho na ni mchezo kama ni wa fainali kwa hizi timu mbili zote. Umeona kila mtu kuna anachokitaka hapo ili atawazwe kuwa bingwa na msimu ndo unaelekea mwishoni. Kwa hiyo yote kwa yote mimi nachokisema, kama Yanga tutaweza kuamudu kwenye eneo la viungo, ushanifahamu vizuri, tusiwaruhusu kucheza mpira na kukaa na mipira na tukaubana uwanja kwenye eneo lao la mawinga, lolote linawezekana. Lakini tukiwaacha Yanga wacheze mpira, wafanye namna wanavyotaka, wautawale mpira eneo la katikati, bro, asikwambie mtu, mimi ni mshabiki wa Simba, lakini Yanga ni top class, wana wachezaji mmoja mmoja wazuri wenye quality, wenye uwezo wa kuamua matokeo. Ila kitakachonifanya mimi nipate matokeo na nipate ushindi kwenye mechi ya kesho ni kucheza kitimu na mfumo ama mbinu iliyokuwa sahihi kwa Fadlu Davids.
Naona kama wapinzani wenu wako juu sana na wanajivunia sana kwenye hili kwamba mechi ilipangwa tarehe 15 na ikasitishwa ikapangwa tena tarehe nyingine tarehe 25. Lakini wao kama wanachama wako juu sana, wanatamani gemu ichezwe kwelikweli kwa siku ya kesho. Kwa hiyo natuhakikishia ubingwa kwa kesho.
Dabi ni dabi tu kaka, sababu mimi nishashuhudia Yanga bora ikifungwa na Simba mbovu na nishashuhudia Simba mbovu ikifungwa na Yanga, nishashuhudia Yanga bora ikifungwa na Simba mbovu na nishashuhudia Simba bora ikifungwa na Yanga mbovu, na hilo kila mtu analifahamu na analielewa hilo. Lakini yote kwa yote, hiyo ni dabi, tusubiri kuona. Ni kwa sababu Simba sio mbovu, Simba bado ni mzuri, japokuwa inatuaminisha ama tunaamini kwamba inajitafuta, lakini mwenyewe umeona kwamba imefika Federation Cup, kwamba imefika fainali na bado kwenye msimamo wa ligi kazidiwa pointi 1. Kwa hiyo yote kwa yote sio Simba kusema ni wabaya, no, ila Simba akitaka apate matokeo kwenye mchezo wa kesho aingie kama underdog, yaani amheshimu Yanga kwa namna moja ama nyingine, kuanzia nje ya uwanja na ndani ya uwanja, na elewe kwamba ninaocheza naye nacheza na timu ambayo top class kwa nchi hii, na sio nchi hii tu, hata ukicompare na baadhi ya timu barani Afrika, Yanga anaweza akashinda kwa ubora wa kikosi chake kwa wachezaji mmoja mmoja mpaka kitimu. Kwa hiyo Simba tukiliheshimu hilo, matokeo tutapata, na tukiliheshimu hilo pia tuna uwezekano mkubwa sana wa kupata pointi 3 kwenye mchezo wa kesho.
Vipi, ni kipi kikosi chako bora kwa kesho, first 11 yako?
First 11 ni bora, nafikiri ibadiliki. First 11 ni bora ni ile ile ya Kamala, Shabalala, Kapombe, Shamu, Shemaloni, Kagoma, juu yake namweka Ngoma kama kawaida. Mbavu atakula Mpanzu, Mbavu atakula Kibu. Budo nitamweka Sabu, ni kwa sababu ya kwenda kunipa kitu bora na ubunifu kipindi cha pili. Juu atasimama Ua kama kawaida. Afu namba 9 yangu, kutokana ni mechi ambayo ukipata nafasi moja unatakiwa uclear kwa chance goli. Nitaanza na Dese Mukwala, steka refu kuliko goli. Ateba atasubiri kuangalia namna mchezo unavyoenda na mwenzie kafanya nini, anapokosea akamalizie kusawazisha.
Bwana, hii ni Main FM, bado tupo na mashabiki mbalimbali hapa Kigamboni kwa ajili ya kupata maoni mawili matatu juu ya mechi ya kesho tarehe 25 mwezi wa 6, dabi kati ya Simba na Yanga, mechi ambayo inachezwa kikombe ikiwa uwanjani. Ni nani atakayekuwa bingwa kwa kesho na kukileta kikombe nyumbani?